Ooh, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anapenda anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete.
Kini? Kini?
Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete.
Wow.
Upepo hapa.
Pole mwanangu.
Asante mama, ndo majukumu yangu.
Hongera kwa kuyatambua.
Haya bwana, ngoja niende ndani.
Subira.
Oh mama.
Kabla ya yote nataka niongee na wewe.
Mama. Sio kama hangaiki kwanza mzigo ndani ya funiko.
Hapana, ni muhimu sana. Babako mdogo amepiga simu.
Baba mdogo. Anasemaje tena baba mdogo?
Njoo nikwambie. Kuna barua ya posa imepelekwa kwake.
Barua ya posa?
Ndiyo.
Nani wanaolewa?
Posa yako.
Hey. Posa yangu? Nani wananijua mimi mpaka ananitolea posa?
Subira. Nadhani huwa zingatii maneno yangu. Kumbuka nilishai kukwambia kumshirikisha Mungu katika maisha ndio jambo bora. Na Mungu anapenda sana kumpa mtu wepesi kwa yule anayemfuata.
Ila mnamfahamu?
Sio sisi. Hao waliopelekewa barua ndio wa kuwauliza na wala sio mimi.
Kwenye ndoa mimi sina tatizo, lakini natamani nimjue kwanza huyo mwanaume kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Hilo kweli. Na mimi nilitaka iwe hivyo. Kwa sababu anaenda kuolewa ni wewe. Kwa hiyo lazima ulijue hilo.
Sawa.
Ila Baadaye nitaongea na babako, nitampigia simu babako mdogo nimueleze haya tuliyoongea.
Sawa. Ila usisahau tu kumwambia kwamba amwambie tu mwanaume aje tufahamiane.
Nitamwambia wala usijali.
Haya basi ndio niingie.
Haya.
Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete.
Kwa hiyo ulidhamiria kumuua mwenzio
Hiyo ndo dhamira yako? Unanipiga Mateso.
na kupiga kwa sababu ujinga wako. Kwa hiyo unataka kumfanya nini mwenzio?
Yaani unataka kunichoma kisu wewe mjinga?
Sikitu. Nenda ndani.
Na bahati yako na mheshimu huyu mtu, la sivyo ungenijua Sikitu ndo nani.
Mateso, wewe ulokuja kwangu mikono nyuma ukinitaka kimapenzi. Leo unajaribu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi. Mateso, unanipiga.
Leo nakusamehe, siku nyingine rudia tena. Ukija mara pili nakuchinja. Unaondoka? Atakuiba. Kunguni mkubwa.
Mateso, leo umeshinda wewe na mwenzio. Ila ipo siku. Nakwambia tena iko siku ili chozi lilodondoka utalilipa.
Unaonaje wewe ukiwa unanilipa? Kwa kashfa na dharau unazowafanyia wenzio. Sikiliza wewe. Siko tayari kuwadhalilisha wanaume wenzangu kwa kikaragosi kama wewe. Labda nikwambie kitu. Wewe ni fundi sana kwenye mapenzi, ila ni mbovu kwenye heshima na dharau. Sasa ili upate mwanaume wa kukuoa, nenda kwa wazazi wako wakakufundisha adabu na heshima itakayofanya ufunge kopo lako hilo pale unapoongea na wanaume. Yeah.
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi.
Niambie.
Mbona umechelewa mama?
Hey, kuna mgeni.
Mgeni gani mama?
Uliomba kukutana na mume wako mtarajiwa na ndio amekuja.
Mbona imekuwa haraka hivi?
Mimi sidhani kama kwenye jambo jema kama hilo kuna ubaya.
Ah, basi ngoja nikajiandae.
Chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete,
Alafu mama, kuna kitu na shauku natamani kukijua kutoka kwako.
Kitu gani?
Kuhusiana na ile simu ya siku ile ulikuwa unaongea.
Kwa nini?
Humu ndani tunaishi wawili. Sijaelewa kwa nini ulienda kuongea pembeni.
Hebu nenda bwana kaongee na mwenzako kwanza. Hayo mengine tutaongea baadaye.
uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndiyo uvishwa pete.
Yako.
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba. Nimekuja kuitikia wito wako.
Asante, nashukuru.
Asante.
Ehe, afadhali leo nimekutana na wewe mbwa. Hivi ni nini kilichokufanya utembee na Mateso wakati unajua fika kama yule mimi ni bwana wangu?
Hivi wewe nikikuita kichaa mapenzi nitakuwa nakosea ama?
Mimi kichaa mapenzi. Sasa
Sikiliza Kini nikwambie. Katika watu watatu mimi ni mkali. Watu zaidi yao mimi. Usinizoee.
Vipi, mmefikia makubaliano gani?
Kwa maelezo ya awali tumefikiana, ila nahisi kama tunahitaji nafasi zaidi ya kujuana kiundani.
Mnahitaji muda gani kufahamiana?
Yule mtu ni mgeni kwangu, nahitaji muda wa kutosha ili niweze kumjua.
Kumwacha ng'ombe kwenye msitu wenye simba wakali ni hatari. Subira. Mwanadamu yoyote aliyekumbwa na pepo la ngono akikutana na mtu wa tofauti na jinsia na yeye, chochote kinaweza kutokea.
Mama, sihitaji kurudia makosa niliyoyafanya kwa Alli.
Kwa Alli ulifanya makosa gani?
Nilijiingiza kwake aliyekuwa anipendi. Mwisho wa siku nimekuwa mtumwa kwake.
Hivi unadhani Alli alikuwa hakupendi?
Ukweli ndio huo, kama alikuwa na mapenzi na mimi asingefanya aliyoyafanya.
Mimi naamini Alli alikuwa anakupenda. Na ndio maana sikuwa tayari mwachane. Na ndio maana nilikupeleka kwa somo yako hata ulipokuja na talaka, ili ukajifunze vitu ambavyo ulikuwa hujajua. Na kweli uliporudi ulikiri kwa kinywa chako kuwa kuna vitu vingi ulikuwa huvijui. Subira, ndoa ni zawadi, na ndio maana imeandikwa kwa kila mwenye kuitimiza nguzo hiyo, basi amekamilisha nusu ya imani. Na linapokuja swala la ndoa, basi inabidi lifanyike kwa uharaka. Kama ni kujuana, wewe ndio wakwenda kumtengeneza mmeo. Tumia ndimi yako na mwili wako ili nyumbani pako mumeo apaone kuwa ni paradiso ndogo. Napambana ili nisirudie makosa niliyoyafanya hapo awali.
Makosa gani mama? Kwa hiyo mama, mimi ni mtoto wa mzee Kingai.
Leo hii mzee Kingai amebadilika, anakuhitaji.
Huyu mzee huyo nini tena? Kazi. Halo baba. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Umefikia wapi katika swala la kumtafuta dada yako?
Ba, nilijitahidi mzee kadri ya uwezo wangu, lakini naona nimeshindwa, ila nitajitahidi mzee wangu.
Jitahidi kulifuatilia. Maana imechukua muda mrefu sana.
Basi sawa Faza, haina shida, nitajitahidi. Ila Faza, nitakuletea mgeni wako.
Mgeni gani?
Ah. Si unajua tena Faza, mkweo.
Haya, karibu Fa. Mlete.
Vipi?
Mateso, mkanye Kini. Sipendi niende na kutaka kunipeleka.
Nini tatizo?
Natoka zangu sokoni ananivamia, baada ya kupigana na wewe anakuja kunipiga mimi.
Hivi mwanamke anatafuta nini? Hebu subiri.
Sasa unaenda wapi?
Nenda kumalizana naye huyo ambaye anajua naye anajua kufanya fujo. Sawa? Mimi ni mwanaume. Sawa? Nina maamuzi. Naweza kufanya chochote kinachokufanya. Sasa nakuomba kaa hapo nisubirie. Sio, umeelewa?
Ooh, yeah, yeah. Chanda chema, oh, chanda, kila kinachoanza cha kwisha, na mapenzi nayo hubadilika, mara hayaishi mapicha picha na drama za mapenzi. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Na wengine wana furaha, wanafurahia, na wengine wana majonzi, wamesalitiwa. Anayependa anapenda kweli, mapenzi ya watu wawili, shahidi Jalali, wengine utapeli. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa pete. Chanda chema chanda, chanda chema chanda, uvishwa pete, ndio uvishwa